Ndugu zangu, tuko majira ya saa 9, kipindi ni habari na maelezo, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJ Pizu. Utasikiliza Roger Seko Rafael, kuna ripoti ambayo atatuletea hapa kwa mida hii, na mimi ni Rajabu. Ila kwanza, kabla ya kuweza kusonga mbele, nikwambie tu tunashukuru sana kwa wote ambao wako wanaendelea kusubscribe Baraka1 TV, lakini ndugu zangu tuendelee kusubscribe jamani, subscribe Baraka1 TV kwa nguvu. Ikiwa ndo kwanza unasikiliza matangazo yetu, hakikisha kwamba unajiabone. Gusa pale kuabone pale, unaabone pale, inakuwa kuna jambo la maana sana. Una push, una commenter pia, s'il y a changer, on peut changer, s'il y a faire, on peut refaire. Et c'est ça kitu ambacho tuko tunataka, sababu tunaenda kwenye dimension nyingine et nous sommes très contents de cela. Ndugu zangu, nataka ni waambie hii 13e réunion, 13e conférence ya bagouverneur ambayo ilifanyika Bandundu, en tout cas ilikuwa iko ni extra extra. You know why? Katika hili swala auparavant sikukwaga nalifuatilia sana parce que je croyais que ilikuwa ni maaventure ndio walikuwa wanafanya. Hata pia conseil ya nani, conseil ya maministre ya chaque vendredi auparavant wakati wa Kabila si wanafuatilia, mais entrée ya Felix ikawa iko nakuwa na rigueur chaque vendredi il faut président a présider ile réunion. Kama haiko donc iko nje la ça va, ndio inakuwa présidé na premier ministre, mais si il est au pays lazima participer. Na ili kwamba unakuta kumbe mu conseil des ministres ndo mnatokaga mambo mingi yenye watu wengi hawajui. Mule ndo tunaonaga ba ministre benye biko ba incompétent na benye biko na compétence, parce que mule watu wanasemaga, wanaleta maproposition, wanaleta ma vitu ya maendeleo mu maentité zao, wanapatia serikali nafasi kwamba no, huko hiki mu secteur yangu ni hivi ni hivi ni hivi, na unakuta majibu yanatoka. Sasa hii conférence ya ba gouverneur ikwai, kila gouverneur analeta shida yake ya mu province yake na madéfis zenye iko napitia kutokana na hii entité zenye ziko décentralisées, sababu kila région inajiendesha yenyewe. Sasa ile kitu inafika pale devant tous les gouverneurs et devant aussi le président de la République et devant tous les ministres, secteur par secteur, serikali inakamata kipaumbele ni hiki, tushughulikie province fulani na province fulani, tuende province fulani na province fulani, sekta fulani na sekta fulani, inakuwa iko inajenga nchi. Mais zamani utawala uliopita hii mambo haikukua. Donc utagundua kwamba kuongoza sasa hivi, ndugu zangu, bwana, tupeane sifa. Ministère ya communication sawa, leo hii ya télécommunication, twende hivyo, ambayo iko chapeauté na Patrick Muyaya. Leo hii chaque sortie ya chef de l'État huko unakuta compte rendu inatolewa huko kunafanyika briefing ya kila vendredi, ministère ya télécommunication inatoa compte rendu ya nini kilisemekana mu conseil des ministres, nini kilipangiliwa, nini kilikuwa nini na nini, wanatuambia kila kitu. Ile ndo inaitwa redevabilité. Unaona? Sasa kama hauelewi politique, hauelewi nchi gisi iko inaongozwa, hivi vyote hautajua, utabakia tu masentiments, hey, Fatshi Béton, Fatshi Béton, aya wengine sudanisation, oh, wengine M23, wengine chama chetu kina nguvu sana. Mais haujui nchi iko inaenda vipi na unatakiwa uparticipe vipi kufaire échec à tout mouvement yenye inakamata bunduki juu ya kuangusha nchi. Article za ma constitution beaucoup déjà abazijui. Unaona? Sasa hii conseil hii nani hii hizi rencontre zenye zinafanyika za ba gouverneur nilitenir na kitu kimoja kwenye matangazo yetu ya asubuhi.
Tulimsikia Jean-Jacques Purusi. Eske ulimwelewa vizuri Jean-Jacques Purusi? Detail. Sud Kivu ni parmi ma territoire zenziko ma province zenziko très riche en matière. Mais 25% tu ndo iko exploité. Unaelewa pale? Sud Kivu ni province yenye iko na neema kubwa sana na miradi yenye inapangiliwa na gouvernement provincial ni mikubwa sana. Sasa hapa utaelewa kwenye niko naenda kuchambua kugusagusa. Mbona kipindi cha habari na maelezo, ndugu zangu, so mtaelewa, mtaelewa tu. Jean-Jacques Purusi alizungumzia swala la guichet unique. Maana ya guichet unique ni kwamba tuchukule Tanzania kuko TRA, Kenya kuko KRA, Burundi kuko OBR, tunaelewana pale, na Uganda kuko UB, ya Uganda Revenue Authority URA hivyo. Kenya ni hivyo hivyo. Donc kwa nchi za ma pays anglophone ziko ni hivyo. Kama ni Uganda iko ni URA, Uganda Revenue Authority, Tanzania iko ni Tanzania Revenue Authority, Kenya ni hivyo Kenya Revenue Authority. Ina maana mapato, mamlaka ya mapato Tanzania, mamlaka ya mapato Kongo ni DGI, Direction Générale de DGI ya DGI, Direction Générale d'Impôt. Ina maana hii DGI ndio inatakiwa ikuwe inakusanya mapato yote ya nchi nzima. Hapa tunaingia mu watu wenye walifanya economie, régie financière za nchi, mamlaka ambazo zinaingiza mapato ya nchi ziko mingi. Régie ni makanali, njia zenye zinaingiza mapato mwinchi. Huko ma ONAFREM, OA asa ONAFREM, OGEFREM, DGRAD, DGDA, OCC, bo, OCC ni contrôle ya ma nini na nini hivyo, lakini zenye zinakusanya mapato ndo hivyo. Province tuko na nini hapa hii ni nini province ni nini hapa? Nitakumbuka na mtakumbuka tandika mkomentari.
Ah, okay, yeah. Kwa upande wa province ni DPMR.
Sasa rais kuna wakati alisemaga kwamba tunatakiwa tuwe na guichet unique, tuwe na njia moja tu ya kukusanya kodi mu nchi. Njia hii moja ni à travers nini? DGI. Lakini ndugu zangu, tulikuwa tunajikuta nchi iko vipi? Kulipa impôt unaenda ku DGRAD, sawa? DGRAD hao ni watu wa duani hao, zamani walikuwa wanaitwa OFIDA. Kama unataka kusafirisha gari yako, kudédouaner gari tusa, unaenda ku DGRAD, unalipa franga ku DGRAD pale, kisha wale wanakuandikia karatasi pale, baadaye unadéclarer gari yako, kisha DGI anakuja kudai franga wapi? Ku DGRAD. Donc franga zenye batampatia pale ndo hizo hizo zenye atachukua. Unakuta nomenclature ya kuingiza gari mu inchi kwa mfano iko ni 2 millions ya franc congolais, 2 millions ya mafranc congolais kuingiza gari, lakini yenye DGRAD watakwambia pale $4000. Kamata $4000 ni combien de millions? Unaambiwa 2 millions, 2 millions ndo unalipia, lakini kule unaambiwa $4000. Aya, sasa unapewa karatasi ya kusaini pale, we unasaini kwamba ulilipa 2 millions, na kwa akili yako ya kijinga ya kipumbavu, bo ni mfano ambao mimi natoa, unasigner 2 millions na ulitoa $4000. Sa DGI atakuja kudai franga za mwezi zenye ziliingia ku frontière, wanampatia ile 2 millions yenye wewe ulisigner, ndio inaenda kule. Ushaelewa? Inaenda kule ku DGI wakati we ulilipa $4000. Unaona?
Sasa hii yote serikali ilivunja hii mpango. Sasa hivi ni vipi? Unataka kufanya dédouanement kila kitu, unaenda moja kwa moja ku Codeco, unalipa kule, kuko bordereau, unakuja tu na bordereau yako. Ewane, dédouanement nikwambie selon nomenclature yenye iko. Nomenclature ni kitabu ambacho kinaweka gharama za malipo ya bei za taxi na kila kitu. Kutoa gari ni 2 millions. Unaenda kule ku Codeco, banki ya taifa hii ya masuala ya serikali, unalipa, unakuja na karatasi yako yenye inaonyesha kwamba umelipia pesa zako kule. Unafika pale unawapatia, wanapiga piga manani pale, haya, wanaingia mu system yao, wanaangalia tayari zimeingia pesa, unachukua mzigo wako. Sasa hii yote gavana wa Kivu ya Kusini Purusi alievoquer hili swala, tulitakiwa tufanye hivi. Kitu kingine, maservice zenye zinatakiwa zikuwe ku frontière ni service ngapi? Normalement ziko nne zenye zinatakiwa zikuwe pale ku frontière, mais huko unakuta ku frontière kuko maservice maservice na maservice. OCC ku frontière iko inafata nini? Haikwagi kwa nani ku frontière? Haikwagi pale. Sungusungu, bo armée ku frontière haikwagi. Naona armée haikwagi nani ku frontière. Pale kuko polisi ya frontière. Unaona? Polisi ya frontière. Kuko DGM. Polisi ya frontière, DGM. Wale ndo wanakaa ku frontière. Service ya DGRAD. Sawa. Wale wako na bureau yao sehemu nyingine. Sio hata ku frontière pale kusimama pale. Kitu kinaingia, unaenda kule, unalipa kule, unakuja na ile document, utavuka pale na document yako tu. Point barre. Bwana, tumepita maboda mbalimbali, uende boda za Tunduma, tumia boda za Kenya na Tanzania. Hapa nataka nikutoe nchi zenye ziko un peu sérieux mu Afrique de l'Est, Tanzania na Kenya. Tumia boda zake uende uone jinsi kuko. Uende boda ya Namanga hapa, Namanga. Unaona? Namanga, Kenya na Tanzania. Tumia boda pia ingine ya Tarime, Tarime hapa na maeneo ya Muguli na Kenya. Uone jinsi ziko. Unaweza kuvuka boda ya Namanga, unatoka Tanzania na unaenda Kenya bila hata kitambulisho. Yes, of course, kuna raia wa huku na wa huku, anaishi huku na anafanya kazi huku. Unapita pale na unaenda. Mais kama ni msafiri sasa, ndo unatakiwa upite uende ugongeshe. Unaona? Tembea uone. Kwa hiyo hivi vyote ndizo kazi ambazo Jean-Jacques Purusi alikuwa anakumbusha serikali. Tulipangilia hivi na hivi na hivi. Na jimboni Kivu ya Kusini sisi tunaanza kushughulikia haya mambo. Kitu kingine, kupunguza kodi ambazo hazina maana. Mataxe zenye huku taxe, huku taxe. No, no. Gavana akasema hizi taxe inabidi tuzipunguze, Mheshimiwa Rais, na ndio maana pia tunaomba ushirikiano wako ili tuweze kumalizana na huu mchakato wote. Kiukweli ni jambo ambalo lilinifurahisha sana. Nikasema vitu kama hivi mkongomani yeyote hatakiwi kuwa na vikosa. Unaelewa? Mkongomani yeyote hatakiwi kuwa na vikosa. Ukiachana na haya masuala ya makodi, masuala mengine, pia maendeleo ya maujenzi ya mabarabara, magari, barabara za mashambani na mambo mengine. Kumbe mambo yote serikali inazungumza na inapanga. Nataka nikuoneshe tu kwa nini niko naenda huku kote. Nafikiri kuna wengine wenye walikuwa hawajui. Ignorance iko mingi mu watu.
Kwa sababu serikali yetu zenye zilipita zilikuwa zinatuaminisha kwamba Kongo iko na affaire d'homme, compétence iko inahitajika. Et alors planning za serikali zilikuwa zinawekwa mumifuko, ushaelewa? Planning za serikali ziko zinawekwa mumifuko, mais pour le moment ziko zinawekwa ndio hadharani, everyone iko naona nini ambacho government iko na plan kwa ajili ya maendeleo yetu. Sasa ndugu zangu, kwa nini tusiwape nafasi na tukubali kwamba hii serikali ambayo tuko nayo kwanza twende nayo kwa hiki kipindi, itutoe kwanza kwenye tuko, itufikishe sasa gisi serikali inakuwaga. Kila mtu iko na nafasi yake. Huyu alianza hapa, anaenda mpaka hapa, mwingine anaenda anachukua hapa, anafikika mpaka pale. That's it. Unaona, ndio maana hii intégralité ni ya mrefu. Unaona hii video hapa hivi, magavana gisi walianza kikao ti mwanzo mpaka mwisho, yote iko hapa. Sasa nitakuwa nakuletea vipande vipande, gavana wa mkoa fulani alifanya nini, wa mkoa fulani alifanya nini. Tujaribu kucomprendre nchi yetu. Eske unajua kwamba bakongole ba mingi kama ni wa ku est yetu anajifocaliser ku est tu, ajue tu Nord Kivu na Sud Kivu basi kidogo. Nani region nyingine yenye iko mpe maarufu maarufu sasa hivi ni Ituri na kidogo Grand Katanga juu ya hii rebellion ilifanyika. Na kwa information zenu ni kwamba bale baauteur ya ile rebellion balikamatwa, kuko bawili balikamatwa na muko colonel wa FARDC. Unaona? Colonel wa FARDC alikamatwa kumitingi yenye chef d'état major general alishuka Lubumbashi hapa juzi juzi. Sasa yeye iko pale anafikiria ke abamjui, kumbe dossier yake ishakuwa kumeza, bali mtoa hivi mbele ya watu pu zua ye traître huyo. Unaona? Kwa hiyo kale ka rebellion kakule Katanga kaliisha, na yeyote mwenye atajaribu kuanzisha mouvement yoyote ile ya rebellion, kama unaanzisha mouvement, anza mouvement ya kusoutenir serikali, lakini ukianza mouvement ya kusoutenir wizi, kuko mzalendo mwingine Shabunda anaitwa Mswahili, ndugu yangu mwenye kuwa kule alinitumia ujumbe depuis jana, depuis jana ndo alinitumia ujumbe. Juzi usiku Mswahili alienda kukaa ya FARDC akapiga masasi ti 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 kuonea FARDC. Asubuhi papa moto ilimshukia FARDC, walishusha vikosi, kamata Mswahili na watu yake, piga kamba. Raia wanasema hivi, huu mzalendo Mswahili alikuwa faux mzalendo, alikuwa na nyanyasa raia Shabunda moja ya hatari. Kila mtu anasema ni bora gisi walimbeba. Unaona, hapa kuna somo yenye nilitaka nilete. Unajua mimi ni mwalimu. Yes. Kuna somo nitaka nilete hapa. Na ni rappel kwa ndugu zangu wazalendo. Sisi wote tuko wazalendo. Huwezi kufanya bras de fer na FARDC. Malgré mu FARDC mko ba traître, ndiyo tunajua. Na wao pia wako wa reconnaissant. Tukue tuna dénoncer, tuishie ku dénoncer. Lakini hapana sema kukamata bunduki silaha juu mko mzalendo, mko 5 10, muende mfaire face na FARDC. Et d'ailleurs si tunatumika na bababu, tuko na maesprit yetu, tuko na maichunju. Mais echunju kama unaingia mu makosa, echunju yako haitafanya kazi. Ndio. Usione sema juu unachanjiwa manini ndio tena, no, no, utapoteza maisha. Echunju iko kama wanakuchokoza. Ehe, ewan, hata wakutwange 50 haitafanya kitu kama wanakuchokoza. Me uende uchokozane. Yoho, shauri yako. Uende uibe vya mtu, uzulumu mtu, ufanye mahovu, echunju haitafanya kazi. Sawa? Sasa FARDC walimneutraliser ule jamaa na raia yote ya Shabunda wanasema bwana, tunashukuru sana.
Wanasema sie kitendo kenye jeshi letu ilifanya juu ya kuweza kumneutralize ujamaa ni jambo la heri, sisi tunashukuru na tunafurahia kwa sababu alikuwa anatutesa sana. Oh, niliongea na ndugu yangu mmoja mweko kule, ngoja nimtafute hapa nimsikie, kwa sababu kuna watu wengine wanasema ni bongo yako ile. Oh, bongo yako ile baba la baba wewe naye. Yuko mtu ananiambia sasa, wewe unakuwa mongo sana wewe. Nikamwambia haya, kama niko mongo. Unaona? Kwa mtu ananiambia bwana, unakuwa mongo sana we, mambo yako bongo bongo tu. Nikamwambia sawa. Unaona, kama mimi niko mongo, wewe ndo mkweli. Unaona? Haya. Ngoja tumsikize ndugu yetu huyu hapa. Ndo utasema kama niko mongo anu. Haya. Tuambie nini ambacho kiliendelea kule juu ya ndugu yetu Mswahili.
Baba mwariri, ile napitikana ilianja ile makelele ilianja depuis 2 heures du matin yo bazairi baenda kufungula fe kukaya ba ya FARDC yenye nakuwaka hapa Shabunda, secteur yenye nakuwaka hapa secteur opérationnel yenye nakuwaka hapa Shabunda ti kupiga masasi di mpaka 6 heures. Ndio sasa leo asubuhi FARDC inakia kurépondre na kubapiga mwingine iko maututi na bakabana ule soi-disant général autoproclamé na ile groupe yake yote. Kwa kifupi, naweza kukuambia bazalendo ya huku kwetu Shabunda, surtout hapa musantre, abana kazi matatizo ya hali ya juu sana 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 sana, abiko sabe bantu ketu biko kule Fizi, ile ya Fizi ni gouvernement tu, kile kuto gouvernement mais huko hapana, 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 kila batu yote banapatia FARDC raison. Njo ile.
Unaona ndugu zangu, ndo hali yenye iko Shabunda hiyo. Raia wa Shabunda wanasema bwana, sisi tunakubaliana na kazi yenye FARDC ilifanya juu ya kuweza kumweka chini bwana General Mswahili. Na ndo hii yenye niko nawaambia wazalendo wenzangu, tuevite sana kukwaruzana sisi kwa sisi, sawa? FARDC ni jeshi letu pendwa, jeshi letu kabisa. Hatuna arme nyingine saa FARDC Mkongo, tuko na FARDC, ndo jeshi letu pendwa, ndo jeshi letu kabisa hilo pendwa. Licha ya usaliti wa baadhi ya makamanda wa FARDC, lakini still bado ni jeshi letu na tunatakiwa tuliheshimu na tulipe sapoti zote. Sasa mzalendo huko unajipermettre unaenda tu kwenda kuanzisha bras de fer na armée nationale, unategemea nini? Mimi niko naambia hivi mara zote, après hii maevenema tutakuwa juge sur base ya venye tulifanya, na sisi mamedia, sisi mimi ambaye mko ananisikiza hapa, kama niko nafanya makosa vis-à-vis na wazalendo, vis-à-vis na FARDC, un jour mkisikia mzee wa Ngwasuma serikali ilimkamata juu ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mjue he, mjue ni hivyo kwamba alikuwa anaitukana FARDC, alikuwa anaifanyia hivi FARDC, alikuwa unaona hivyo. Donc tuko censé kurespecter F malgré muko batraître. Narudia, malgré FARDC muko baadhi ya watraître wasaliti, na tuko tunawakamata of course. Hamtasema sema niko nadanganya. Tuko na plus ya 35 généraux biko ndoro ba colonel ni sabu chafu ba major ndo siseme wengine sasa ba wenzangu na mimi ndo wote, unaona. Kwa hiyo ni hali yenye iko inaendelea huko Shabunda. Raia wanasema huyu bwana alikuwa anawasumbua sana. Wazalendo wenye wako Mshabunda vile wanasema hamna kazi yenye mko mnafanya kule, mko tu mnakalia kusumbua raia. Sasa raia inawachoka.
Na mimi naomba raia ikikuchoka bwana, itakudénoncer, haitakuwa na wewe. Unaona, ehe, leo hii raia ya Uvira na Fizi, wazalendo wakisema tu bwana raia msimame, hatumtaki komanda rejo hapa Uvira, atatoka. Unaona, atatoka. Juu ya nini? Raia iko ngambo ya wale ambao inaamini kwamba hawa wanapigana kwa haki na kweli. Meshabunda mzalendo gani mwenye atasimama aseme raia sisi tunateswa na mtu fulani? Hakuna. Lakini juu ya collaboration yetu sisi raia na FARDC Uvira Fizi tuko bien. Unaona, tuna collaborer mzuri sana, tunapanga mipango ya kumtwanga adui dale bon. Donc ni hivyo. Roger kwamba tulete taarifa hiyo yenye iko hapo.
Naam, asante sana mwenzangu Rajabu Akili Kabonga kutukaribisha tena ndani ya studio Baraka1 TV ili kuja na habari na maelezo katika studio hii ili tupate kujia na habari ambazo ni za kweli ambazo zinakujia kila wakati na muda ambao unafaa kwenye Baraka1 TV, na msikose vile vile kutembelea vile vile Mwangaza TV. Yale ambayo yameliripotiwa katika siku hizi hiyo jana, ambayo ilikuwa ni bomu ambazo M23 ilitaka kuchokoza jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo. Ilikuwaje? Kwanza mwenzangu Rajabu Akili Kabonga, ni kusema kwamba hii hatua ilionekana ni wakati hawa Wanyantura wa M23 waliona wako siku za kutosha pale maeneo ya Kabunambo, na wazalendo wa jeshi la taifa wako makini sana, wako gado na wanasubiri tu wakisema wakianzisha hivi wapate wanamaliza limoja kwa limoja tu, na ikawa kama vile ni uchokozi. M23 kama ni umoja wao mwenye alikuwa kwa control kwa upande mwingine, akakamata grenade bomu ine aina ya grenade ni mabomu kwa sababu ile marke wa viazi wa kidogo kidogo hivi, mwenzangu Rajabu Akili Kabonga, na ule mabomu wa grenade bwine wakaburusha kurusha kabisa, wakakurusha mbali mpaka sehemu ya Runingu, wakaburusha kabisa. Ile kuburusha kufika pale ndio ukafika mashamba ya watu ya miogo, bubu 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 kasambu. Wazalendo walikuwa pembeni na hiyo maeneo, wakachungulia chungulia, wakaangalia kama ni adui, kumbe ni mabomu ndio yenye walirusha. Wakazania kwamba wazalendo na FARDC ni watu wenye hawana tena morale, juu wataanza tena piga masasi kiolela, waanze zingisha tena walikeuka maswala CCLF, angalia, wanaanza tena kutuvamia. Jeshi la taifa FARDC na wazalendo wakaona hayo wakayapuuzia, na waliyaona vizuri sana. Na kufuatana na habari zilizopo na duru zetu za mahali ni kusema kwamba hawakureplike kitu, wakawaacha juu hizo. Niseme kwamba mwenzangu Rajabu Akili Kabonga, ni taktiki zingine za kivita ambazo nakutanisha zinatakiwa kutumikishwa. Adui anaweza akatupa, tutoshe mfano, kwa mfano M23 gisi alivyotupa zile bomu vile. Kama tungesema sime tuko na wasoda na wazalendo ambao wako na morali ya vibaya, wangeanza piga masasi kiolela, lakini wakaelewa, wakatuliza, wakabaki standby, wakatulia, wasubiri. Ikiwa tu kitu kitajitokeza watapambana nacho. Wakasubiri, na ile kusubiri kwao wakaangalia, je, itakuwaje? Juu kwa upande mwingine adui M23 wakati angesikia kwamba bomu zilifika za kwetu zinasambuka, lakini hakuna mwalijibia, yani hakuna watu, chunga tupime tena tusogee, kumbe ni ambush. Na njoo wanaanza wakafika vile wanapigwa vizuri sana M23, na kutanisha kwamba wanakosa chenye cha kufanya. Niseme kwamba taktiki yao walifanya, walitaka kupima tu kwanza waone wanajipanga namna gani. Kutanisha kwamba FARDC na wazalendo morale iko kuzenite, wanasubiri tu mpigo tu walianzisha, wakasubiri. Na hiyo ni hatua ambayo ni ya kupongeza sana jeshi na wazalendo kwa hiyo kazi ambayo wanafanya, kwa sababu wanalala kwenye pori pale kama vile vikosi vya wazalendo, vikosi vya jeshi la taifa FARDC, maibu wanatulia hapo kabisa kuwasubiri tu wapate kulianzisha, na ni hatua ambayo ya kupongeza sana, na ndio maana hayo yote niseme hata maeneo ya hii habari ambayo tulizozungumza katika siku iliyopita ya huko maeneo ya Katobo, ambayo nakutanisha kwamba Vile vile alitaka aenda kulichokoza wakakutana cha moto. Na kutaja kwamba kila wakati M23 iko anataka kupima kuchokoza, lakini hawana tena nguvu, nguvu imeisha.
Aya, ndugu zangu, hayo ndiyo mambo ambayo nilikuwa niko nayo. Nafikiri kwa tulianzia kule swala la magavana mpaka hapa ambako tumefikia, ni jambo la heri na ni jambo la muhimu sana tuwe tunatekeleza hilo. Aya, na kuacha usikilize. Tulimsikia Jean-Jacques Purusi asubuhi. Sasa kuna ile vita yenye ilikuwa inafanyika ya Mobondo. Mobondo ile ilikuwa ni vita moja kubwa mwespase ya Grand Bandundu. Sawa? Mu territoire ya Kwango. Ilikuwa ni Kongo Central ya Kongo Central. Mu territoire ya Kwango. Vita ya Bateke na Bayaka. Gouverneur anashukuru serikali, anamshukuru Eliezer Tambwe, anashukuru ministere ya defense na ministere ya interieur, na anashukuru chef de l'etat kwa kujiimpliquer mwile kitu na kuweza kuleta mazao yenye inaonekana. Sur le plan administratif, gouverneur anashukuru serikali kwa kuboresha miundombinu ya wafanyakazi wa umma, matrikile zimetoka na watu wanapata matrikile zao. Development ya nchi, ile programme ya PD 140 combien? 145, 145 territoire imesaidia mwile province kuweza kujenga mamasomo, ma centre de santé na mabiro administratif. Hii iko na maana gani? Ewane, hii serikali ya Felix wewe ndo unaichukia kwa sababu ya interesa zako binafsi, lakini wananchi wenye wako wanashuhudia, wanaona, wanaamini kwamba hii serikali inajitahidi. Hebu tumsikilize gavana. Aya, kwa sasa hivi kwanza tuishie hapo. Ulikuwa kuna mimi ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP. Asante sana kwa Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Ayeba Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwin na Kesi Kandeka Simwe Baguma Samoto kwa Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu tu Afrika Kusini. Namuona pia Hussein Yahaya yuko Dar es Salaam, na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnazidi kusikiza Baraka1 TV. Sijamsahau ndugu yangu Lisie. Yeah, big up sana na tukutane majira ya saa 12. Bye bye.